Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi changu hichi cha Shikeli. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusu katika mji wa kwanza. Tulijifunza mambo mengi, na kwa kupitia tu juu juu tu baadhi ya vitu vichache ambavyo tuliviangalia vinaweza vikawa vinahusika katika mji wa kwanza ni kuangalia mwili wa mtu. Tunaweza kuangalia tabia ya mtu, tukaangalia muonekano wa mtu ukoje, tukaangalia mwanzo wa jambo, tukaangalia mtoto mchanga, utabiri wa mtoto mchanga, tukaangalia mambo mengi sana katika huu mji wa kwanza. Lakini katika video hii ambayo nakuja kueleza kwa sasa hivi, nakuja kueleza kuhusu mji wa pili. No. Leo inabidi tujifunze katika huu mji wa pili unahusika na mambo gani. Madhumuni ya kufundisha vitu vinavyohusiana katika kila mji ni maana kwamba utakapokuwa umepiga shikeli zako na ukataka kupata majibu, maana yake utaenda katika mji husika ambao unahusika na hilo jambo lako ulilojiulizia. Ukiulizia labda jambo la mapenzi, basi utaenda moja kwa moja katika mji unaohusiana na mapenzi. Ukiuliza kuhusu mambo ya maradhi, basi utaenda katika mji ambao unahusika na nini, na maradhi, ndio utaenda kuangalia katika mji ule. Kawaida ya shikeli huwa inajibu katika mji husika. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujue katika kila mji huwa unahusika na vitu gani. Kwa hiyo leo itakuwa ni somo la kuhusu mji wa pili. Mji wa pili ni huu hapa, kama unavyoona ni huu hapa, nazungushia duara ili uone vizuri. Huo ndo mji wa pili. Na kama ni mfuatiliaji wa vipindi kimoja baada ya kingine, nilifundisha kwamba mji wa kwanza ni huu hapa, alafu mji wa pili sasa unaofuata unakuwa ni huu hapa. Kama huna ufahamu huo, basi inabidi urudi katika video ya nyuma ili uangalie nimeelezea zaidi kuhusu hii miji mbalimbali ya shikeli. Kuna mji namba 1 ambao ni huu hapa, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Huwa tunahesabu miji kuanzia kulia tunaelekea kushoto. Hii hapa ni mji namba 9, namba 10, 11, 12, 13, 14, 15 and finally ni huu hapa mji wa 16. Kwa hiyo ukishaijua hiyo miji yote 16 ni rahisi wewe kujua kwamba nimeulizia jambo fulani, naenda moja kwa moja katika mji husika. Na hapo itabidi ufanye practice ambayo nishaelekeza katika video namba 1 kabisa kwamba unapokuwa unataka kujifunza shikeli, kwanza inabidi ujue kupangilia hii miji katika namba zake. Ukishajua hivyo maana utakuwa unaelewa kabisa mji namba fulani uko hapa. Kwa mfano hapo kuniuliza hapa na mji namba 13, nitaenda moja kwa moja kuangalia huu hapa ndo mji namba 13. Maana ukianza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, itaangukia hapa 13 hapa hapa. Kwa hiyo unakuwa unafahamu kabisa bana mji fulani uko hapa, mji fulani uko hapa. Yaani unakuwa tayari ushaelewa, yani inakuwa ni vitu vya kawaida. Ukiniuliza mji namba 10 nitakwambia huu hapa. Ukiniambia mji namba 3 nitakwambia huu hapa. Ukiniambia mji namba 6 nitakwambia huu hapa. Mji namba 12 nitakwambia huu hapa. Umeona? Niambia mji namba 15 nitakwambia huu hapa. Umeona? Mji namba 4 nitakwambia huu hapa. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unaelewa moja kwa moja. Umeona? Inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wewe ukishapiga shikeli zako pale, kisha kwambia kwamba bana majibu ushayapata kila kitu, basi unaangalia umeuliza swali gani, lile swali lile ulilouliza unakuwa unaelewa kabisa majibu yake, naenda kuiangalia katika mji fulani ndio unahusika na swali hili. Sawa? Haya, tuendelee sasa. Kwa hiyo katika huu mji wetu wa pili ambao ni huu hapa, unahusika na mambo haya yafuatayo. Nimeandika ni baadhi tu machache, lakini mengine utakuwa unaangalia. Nitakuja nikuonyeshe mfano. Hapa namba 1 amekwambia ni pesa. Mji wa pili unahusika na mambo ya pesa. Unataka kuangalia, je, huyu mtu fulani ana hali gani ya kipesa?
Uchumi wake ni mzuri, uchumi wake ni wa kawaida, au uchumi wake yani ni mbovu kabisa, huyu hana hela, kapuku, kafulia. Kwa hiyo unakuwa unajua katika nini, katika mji wa pili. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia ni pesa au hali yake ya kiuchumi ya mtu ambaye alionayo, kwa tutaangalia katika mji wa pili. Kwa hiyo unaweza kujua huyu pesa anazo au hana, vitu kama hivyo. Sawa. Jambo la pili hapa, kutokana na notes hapa nimekuandikia hapa chini, nakwambia mali inayohamishika kama vile gari, ndege, pikipiki. For example, kama mtu anataka kujua labda huyu mtu kweli anamiliki gari, kwa hiyo nikipiga shikeli zangu mimi nikiuliza, je, fulani anamiliki gari, maana yake nitakuja kuangalia katika mji wa pili. Kwa hiyo issue inahusika ni mali ambazo za vitu vinavyohamishika ambao anavimiliki huyo mtu, tunaenda kuangalia katika nini, katika mji wa pili. Hii ni mali inayohamishika kama vile gari, ndege, pikipiki na vitu vingine, aina yote ya usafiri. Umeona? Namba tatu ni issue ya mshahara. For example, mimi naenda kufanya kazi sehemu, lakini sijui naenda kuomba kazi sehemu labda ya shule, naenda kuomba kazi labda ofisi fulani, naenda kuomba kazi sehemu fulani. Maana yake nikitaka kujua kama wanaweza wakanipa mshahara mzuri au mshahara mdogo, naweza nikapiga shikeli nikaangalia, je, pale watanipa mshahara mzuri? Unaweza ukawa umeitwa sehemu mbili wanakuhitaji, unaweza ukaangalia, je, huku watanipa mshahara mzuri, na je huku vipi watanipa mshahara mzuri? Kwa hiyo utaangalia. Kwa shikeli itakuongoza kujua kwamba huku bana utalipwa vizuri, huku utalipwa kawaida, huku kuna hali ngumu. Kwa hiyo itakuongoza katika vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo masuala ya kuhusiana na mshahara ni mambo ya kifedha. Kwa hiyo mambo mengi ya kifedha yanahusika katika mji wa nini? Mji wa pili. Twende nambari 4 ambayo inasema ni mapato ya biashara. Kwa mfano kama unataka uanze biashara na haujui kwamba hiyo biashara itakuwaje, itakulipa vipi, unaweza ukaangalia, je, nikifanya biashara fulani nitapata faida au nitapata hasara, au nitapata faida tu ya kawaida, yani sio ile kubwa wala sio ile ndogo, yani ya wastani. Kwa hiyo shikeli inakuongoza kujulisha kwamba bana, hapa utapata faida kubwa, hapa utapata faida ndogo, hapa utapata faida ya wastani. Kwa hiyo shikeli itakuwa inakuongoza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukipiga shikeli zako ukiwa umeulizia kuhusu faida katika biashara yako, ukiona shikeli iko nzuri sana, basi unajua kwamba faida nitapata kubwa. Ukiona shikeli ipo ya kati kwa kati, sio nzuri wala sio mbaya, basi unajua ni faida tu ya wastani. Na ukiona shikeli imekuja mbaya, maana yake hiyo ni hasara. Umeona? Kwa hiyo shikeli inakuwa inakuongoza katika vitu vya namna hiyo. Na kuhusu hizo shikeli kwamba hizi shikeli nzuri ni zipi, shikeli mbaya ni zipi, na zile za wastani ambazo sio nzuri sana wala sio mbaya sana, nitakuja nikuandikie. Saizi bado ninakueleza tu namna hii miji ya shikeli inakuwa ina maana gani. Umeona? Kwa hiyo baadaye ndio tutakuja tusome kwamba hivi vitu. Kwa hiyo nitakupangia hizo shikeli baadaye. Saizi nakuelezea kuhusu hii miji kwanza. Baada ya haya mapato ya biashara, nambari 5 nakwambia ni mali isiyohamishika kama nyumba, mashamba, viwanja. Kwa hiyo kama mtaka kujua kama je fulani anamiliki nyumba yake binafsi, anamiliki labda mashamba, anamiliki viwanja, basi maswali haya tutayaleta katika mji wa ngapi? Katika mji wa pili ambao unahusika na umiliki wa mali isiyohamishika kama vile nyumba, mashamba na viwanja. Sawa. Alafu namba 6 ni kukopa na kukopeshwa. Hii inakuongoza kwamba unapotaka kujua kwamba je, fulani anaweza akanikopa, kimomba kiasi kadhaa atanikopa. Kwa hiyo unaangalia, itakuonyesha kwamba anakopa au hakopi. Haya, kuna kukopa na kukopeshwa. Yaani kukopeshwa ni maana kwamba wewe unaenda unapewa pesa, yaani uwezekano wewe kupewa pesa na mtu. Kwa hiyo itakuonyesha ile kukopa ni wewe kumpa mtu. Umeona? Kwa mfano kama let's say mnataka kujua huyu mtu naye mkopa Je, atanirudishia? Kuna wengine ukimkopesha yani kurudishia inakuwa ni shughuli kweli kweli yani. Kwa hiyo swala la kukopa na kukopeshwa unaangalia hapa. Possibility ya wewe kukopeshwa pesa unaiangalia hapa, na kumkopa mtu unaangalia hapa, je, huyu mtu nikimkopa, je, atanirudishia maana yangu au harudishi? Kwa hiyo unakuwa unapata majibu hapa katika mji wa pili. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mji wa pili ambao ni mji wa pesa. Ukiangalia vitu vyote hivi vinahusiana ni mambo ya mali, yani aidha ni pesa taslimu au mambo ya umiliki wa vitu vingine kama vile gari, vyombo vya usafiri, ndege, pikipiki, au nyumba, mashamba, viwanja, vitu kama hivyo. Yani umiliki, mambo ya mishahara, yani mambo ya fedha fedha, mambo ya biashara, faida, hasara, umeona? Kukopa, kukopeshwa, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vitu vya namna hii vyote ambavyo vinahusika na mambo ya fedha, mambo ya kiuchumi, mambo ya umiliki wa mali, mji wake hasa huwa ni mji wa pili, umeona? Kwa hiyo kwa vitu vya namna hiyo kwa uchache unaweza kuwa umeshapata overview kwamba nikiuliza swali linahusu labda mambo ya fedha, unajua kwamba nitaenda kuangalia majibu yake katika mji wa ngapi? Katika mji wa ngapi? Mji wa pili, umeona? Kwa mji wa pili, mji wa pesa. Mji wa kwanza nisema ni mtu wa nafsi ya muulizaji, kiwiliwili, muonekano, tabia yake, maisha yake, mwanzo wa jambo na vitu kama vya namna hiyo. Lakini mji wa pili ni mambo mazima ya nini? Ya kifedha, ya kiuchumi, umiliki wa mali na vitu vya namna hiyo. Ndio nimekuorodheshea vitu baadhi. Kwa kunaweza kuwa kuna vitu vingine kama sijavitaja hapa, lakini ukiulizwa vinaendana barabara na mambo ya kiuchumi, kifedha na vitu kama vya namna hiyo, basi utaviangalia katika mji wa ngapi? Katika mji wa pili. Tutakapokuwa tunafanya practical, utakuwa unajifunza vitu vingi sana, kwa sababu tutakapokuwa tunafanya practical nitakuwa napiga shikeli afu nazizalisha, then ninaangalia swali langu linahusu nini? Linahusu kitu fulani. Hicho kitu kinahusika na mji gani? Tunaenda moja kwa moja katika mji husika, tunaangalia shikeli imetoka shikeli gani? Imetoka shikeli fulani. Tunaenda kuiangalia, je, hiyo shikeli hiyo ni nzuri, ni mbaya au ya wastani? Ikiwa ni nzuri, tunasema kwamba mambo ni mazuri. Kama tunaangalia mji wa pili, tunajua okay, kama ni mambo ya kifedha au ya kiuchumi, basi huyo mtu uchumi wake ni mzuri na fedha anazo. Kama tunaangalia labda mshahara, tunasema hapa utalipa mshahara mzuri kwa sababu shikeli iliyoko hapa ni shikeli nzuri. Kama shikeli iko mbaya, tunasema hapa mshahara hapa bana, mshahara hapa ni shida sana. Kwa hiyo shikeli inakuwa inakujulisha vitu ambavyo kabla hujakutana navyo inakuwa imeshakusaidia. Kwa hiyo ni kama inakupa ushauri bana, it is better you go, you do this. Tutaangalia, sio kwamba inakuwa inakueleza, kwa sababu huwa sometimes inakupa mpaka na ushauri. Unakutana shikeli inasimama katika mji wa pili inakwambia no, hapa huwezi ukapata mshahara mzuri. Alafu hiyo shikeli inahama inaenda mji mwingine, inakujulisha kitu kingine, yani inakushauri. Kwa hiyo tutakuja tutajifunza zaidi, maana ukiwa unafanya practical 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 ndio unakuja unaelewa vitu vingi zaidi. Vigumu sana kuviongea vyote kwa wakati mmoja, lakini tutakapokuwa tunafanya practical ndio utakuwa unaelewa, kumbe hii inakuwa hivi, hii inakuwa hivi. Umeona? Hii tahti unayoiona hapa kwenye background nyeusi hapa, hivi vidudu unavyoviona hapa ndio shikeli zenyewe, umeona? Nimechukua tu kama sample nimeiweka hapo. Nia yangu na madhumuni ni kuonyesha kwamba huu ni mji wa kwanza, huu mji wa pili, vitu kama hivyo, umeona? Lakini kila mji hapa una maana yake. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mji mmoja baada ya mwingine. Ningeweza kukufundisha vyote nikapita juu juu, lakini hautanielewa. Umeona? Ndio maana naenda step by step ili nikufikishe mpaka kwenye mji wa 16, and then tutakapoanza kufanya practical sasa, tunapiga shikeli hapa na kuonyesha one by one.
Utakuwa unaelewa vizuri sana. Sasa mpaka kufikia hapa tutakuwa tumeshakamilisha mji wa kwanza, tushasoma katika video iliyopita. Tunakuja mji wa pili, ndo video yake hii hapa, nimemaliza kufundisha hapa. Then next time tutaenda tutaangalia mji wa tatu ambao ni huu hapa. Tutaangalia mji wa tatu utahusika na mambo gani, yepi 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 na yepi. And then kitu ambacho nataka kufanya hapa, kwa sababu mfumo utakaoendelea utakuwa unaeleweka, lakini tutakapofika kwenye mji wa tano nitaanza kuelekeza namna ya kupiga shikeli na kuzalisha shikeli, ambayo ni somo tu jepesi. Umeona, kitu ambacho ni cha msingi na kikubwa ni kujua kwamba kila mji huwa una maana gani, yani unahusika na vitu gani. Yani hicho ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu otherwise utakuwa ukiulizwa swali unashindwa kuelewa, unabaki unashangaa. Umeshazalisha, umeuliza swali, shikeli imekujibu bana, hapa ni hivi, lakini wewe huelewi kwamba hicho ulichoulizwa kinaenda katika mji gani. Umeona, kinaenda katika mji gani? Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa tukijue kwanza. Kwa hiyo tumeshasoma mji wa pili, basi inshallah Mungu akitujalia tunaenda kuangalia katika mji wa tatu kipindi kinachofuata. Lakini naomba uweze kusubscribe katika chaneli yangu na kulike, subscribe na kulike, comment pale kama una swali lolote shusha pale. Kama una kitu kingine cha kuongezea cha ziada ambacho unajua wewe ambacho umekiona kwamba hichi kinahusika na mji wa ngapi na mji wa pili ambacho hakimo hapa, shuka kwenye comment pale, andika pale kwamba bana kuna 1 2 3 hichi hapa vinahusika hapo vipi, afu mimi nitakuja kwenye comment kule tutajadili, nitakwambia hapa is okay okay okay. Kama nitaona kama umeenda chaka nitakwambia bana hapo umekosea nini. Kwa hiyo tutafahamishana vizuri, tutaenda pamoja, sawa? Changamkeni basi kulike na kucomment pale, umeona, na kusubscribe ili nitakapokuwa natoa video basi unapata vitu vipya. Kumbuka hapa na rekodi, natoa vitu vizuri na kuletea bure kabisa, umeona. Wewe kazi yako ni kulike, kusubscribe, ingia kucomment pale ili tujadili vizuri, umeona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.